Milioni 3.055 kwa mwezi hadi kufikia dola za Kimarekani milioni 1.8 kwa mwezi kuanzia mwezi Septemba mwaka 2009. Maoni ya kamati. Kamati imeridhika na maelezo ya serikali, lakini nasisitiza kwamba sheria ya ununuzi wa umma na kanuni zake zifuatwe katika mikataba mingine itakayokuja. Aidha, kamati inaipongeza serikali kwa hatua iliyofikiwa katika kurekebisha mkataba wa Songas na kuhimiza utaratibu huo uendelee kwenye mikataba mingine iliyobaki. Pia serikali iangalie uwezekano wa kuingia mikataba ambayo haitawajibika kulipa capacity charges kama ilivyofanya kwenye mkataba wake na Atmas. Kwa upande mwingine, kamati imeridhika na maelezo yaliyotolewa na serikali ya kuchukua ushauri wa Model Power Purchasing Agreement MPPA kupitia mshauri mwelekezi. Hata hivyo, kamati inasisitiza kuwa serikali iweke utaratibu wa kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa ndani. Wataalamu wetu wa ndani washirikiane na wataalamu kutoka nje ili kupata uzoefu zaidi, hivyo kuondoa ulazima wa kutegemea wataalamu kutoka nje siku zijazo. Azimio la 8 na azimio la 14. Maudhui ya maazimio haya yanafanana kwa sababu yalitaka serikali iwawajibishe viongozi wenye dhamana ya kisiasa waliokuwa mawaziri wa Wizara ya Nishati na Madini ambao wakati huo walikuwa Mheshimiwa Dr. Ibrahim Msabaha na Mheshimiwa Lazaro Kalamagi. Utekelezaji wa serikali. Kwa sasa vyombo vya dola vimekamilisha uchunguzi wake wa ndani ya nchi kuhusu swala hili. Zoezi linaloendelea ni kufanya uchunguzi wa nje ya nchi kwa kushirikiana na vyombo vya dola vya kimataifa. Serikali imevihimiza vyombo vya dola vinavyohusika kuhitimisha swala hili. Maoni ya kamati. Kamati imezingatia mchakato huo na hivyo inapendekeza kwa bunge kuwa hatua hii iendelee chini ya usimamizi wa serikali yenyewe, na itakapokuwa tayari serikali itoe taarifa kwenye kamati ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Azimio la 11. Sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995, the Public Leadership Code of Ethics Act, ifanyiwe marekebisho makubwa ili kudhibiti utaratibu unaoonekana wa kawaida sasa wa viongozi waandamizi wenye dhamana ya kisiasa kuendelea na biashara zao binafsi wakiwa madarakani, jambo ambalo lina mgongano wa kimaslahi. Serikali ianze rasmi maandalizi ya majadiliano ya kina kuhusu swala hili ndani na nje ya bunge kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali. Utekelezaji wa serikali. Kikundi kazi au task force kilichoundwa na serikali ili kushughulikia azma hii kimeandaa waraka wenye mapendekezo ya kurekebisha sheria ya maadili ya viongozi ya umma sura 398 ambao hivi sasa upo katika ngazi ya kujadiliwa na kamati ya makatibu wakuu IPTC. Mapendekezo ya waraka huo yanalenga kuweka utaratibu mahususi kwa viongozi waandamizi wenye dhamana ya kisiasa na watendaji wa ngazi za juu katika utumishi wa umma kutenganisha shughuli zao za biashara na uongozi wa umma ili kuepusha migongano ya kimaslahi katika utendaji wao. Pamoja na hatua hiyo, serikali kwa kuzingatia umuhimu na uzito wa swala hili imeona kuwa upo umuhimu wa kuwashirikisha wananchi na wadau wengine zaidi katika mchakato wa marekebisho ya sheria hiyo ili kupata maoni na ushauri zaidi utakaoendana na hali halisi ya wakati na mazingira ya sasa. Kutokana na hali hiyo, muda zaidi unahitajika ili kukamilisha zoezi hili. Hivyo serikali inatarajia kuwasilisha muswada wa marekebisho hayo katika mkutano wa bunge ujao. Maoni ya kamati. Kamati imekubaliana na maelezo ya serikali, lakini inaishauri serikali kuwasilisha muswada wa marekebisho ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 95 ili ifanyiwe marekebisho na kupelekwa kwenye kamati ya Bunge ya Katiba, Sheria na Utawala kabla ya bunge hili kumaliza muda wake. Azimio la 13. Serikali izihusishe kamati za kudumu za Bunge kwenye hatua Za awali za maandalizi za mikataba mikubwa ya muda mrefu ya kibiashara.